Wakaleta Matiba, Bwana Spika, wakapeleka Matiba ng'ambo United Kingdom. Wakarudisha Matiba hapa kwa ndege vile alikuja airport. Wakaenda wote wakajisanyana kutoka Mount Kenya kukuja kummeet airport. Wakandakaza kwamba Matiba lazima asimame. Na tunakumbuka ya kwamba Jaramogi hakukuwa anataka kusimama. Lakini baada ya kutoa tu Jaramogi asimame hivi, walihakikisha pia wao wasimame, ili hata kama Jaramogi anguke wao waanguke, heri Moi aendelee. Mnakumbuka 2020 na 2002 waliruka story mpaka wakasema hata hakuna siku walikubaliana na Raila Amolo Odinga. Na mnakumbuka mwaka 2005 wakakimbiza watu wa Raila wote kwa serikali, na hao watu ndio walikuwa wanamkampenia akiwa huko Uingereza. Bwana Spika, nikimalizia, hao watu saa hii wametuma Rigathi Gachagua akuje ambie Raila Odinga sijui aachane na William Kipchirchir Samoei Arap Ruto asimame, ati watamsupport. Sasa tutumie akili leo. Munafikiria kwamba mtu ya Mount Kenya atoke asubuhi apange laini apigie Raila Amolo Odinga na William Ruto pia ako kwa hiyo debe? Mnafikiria hii kitu inawezekana? Hii Mount Kenya iseme Ruto ni mbaya, Ruto must go, must go, must go, alafu hao watu wakuwe kwa debe watu wawili, Raila na Ruto. Alafu mtu ya Mount Kenya aseme sijui uchumi ni mbaya, apigie Raila, aache Ruto. Inawezekana, Bwana Spika? Hiyo ndio swali nilikuwa nauliza leo.
Na umepeana historia. So I think kuna watu wameelewa hii historia. So kama hawawezi, utakuja useme hapa. Kama wanaweza, utakuja useme. Ndugu, kama wanaweza utakuja useme hapa. Kama hawawezi, na utuambie pahali penye wamesema wanaweza na washaifanya. Usiku wa manane. Unataka kuongea? Na ukikaa, ukishamaliza kuongea na ukae chini.